Kwa majina naitwa Bakari Ramadhani Tofiki, ni mjumbe wa serikali za mtaa, mtaa wa Kisangani.
Ndio. Ndio. Sawa ndugu Bakari, nafikiri nimeona kundi kubwa sana la CCM. Nimeona miongoni mwa vijana, wewe ndo kijana ambao hupo katika kundi hili. Sijui matarajio yako kusapoti chama hichi, labda ulilazimishwa au umependa wewe mwenyewe, na nini kilichokusukuma wewe kuingia katika Chama cha Mapinduzi, wewe kama kijana?
Kubwa kama kijana, ninaona maendeleo anayofanya chama tawala, kwa maana mama akiwepo kiongozi wetu, mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maendeleo anayofanya ndani ya mji wetu na miji mingine.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano leo tupo hapa katika shule ya sekondari Masanga, kuna vijana wetu wanapata elimu bora katika madarasa mazuri ambayo tumeyatembelea na mwenyekiti wetu wa chama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaona kabisa kwamba Mama Samia anapaswa kuungwa juhudi kwa jitihada anazotuonyesha sisi wananchi wa Kigoma.
Asante sana. Wewe kama kijana unawaambia nini vijana wenzako huko mitaani kuhusu kujiunga na Chama cha Mapinduzi?
Natoa rai kwa vijana wenzangu waje kwa wingi, chama chetu kinawahitaji, kwa maana nguvu kazi inahitajika wa vijana. Sisi kama vijana inabidi tumuunge mkono Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada anazotuonyesha ndani ya mkoa wetu. Kwa mimi niwaombe vijana wenzangu, msihofu kuingia ndani ya chama. Hakina ubaguzi, hakina ukabila wala hakina dini. Chama chetu kina wahitaji kama vijana, ili tuweze kushirikiana, tuweze kupambania nchi yetu. Asante sana.
Ndugu zangu, huyu mnaomuona hapo ni kijana wa Chama cha Mapinduzi, vile vile ni mjumbe wa serikali za mtaa, na yeye yupo katika jitihada za kuunga mkono serikali yake ya Chama cha Mapinduzi, serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ilani yao inayotekelezwa ni ya Chama cha Mapinduzi. Yeye kama kijana amezungumzia mengi, na kwa ufupi anasema ni kwamba yeye kama kijana yupo radhi kuunga mkono serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba anawashauri vijana wenzake watoke huko walipo. Chama pekee ni CCM. Chama ndio kinaleta nuru, kinaleta kila kitu na amani yetu ya nchi. Asanteni sana kwa ujumla na washukuruni sana.